Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokokea kwenye channel yetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mahali kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama upo mkoani niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya nchi basi usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitakuja kujibu na tutashare mali matatu kwenye upande wa comment. Bwana, kama kawaida tumerejea tena on air kuja kujuza ile ambayo limehappen this time around, kwa sababu tunazidi kukupa habari ambazo ni ukweli na uhakika wa 100%. Sasa leo timu ya Yanga ambao wamezaliwa mwaka 1935 ambapo leo wameshakwisha kukichapa huku na dhidi ya wana Coastalunion upande wa ule uwanja wa Amri Abeid Amani upande wa maeneo ya Arusha, ambapo wameshakwisha kutoka na magoli mawili, ambapo wamezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na yame take over na wengi wamekuwa na mtazamo mkubwa sana, licha kwamba Yanga wameshakwisha kupokea msiba mzito kweli kweli, na msiba ambao umekuwa umezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki wameonyesha big love kubwa sana kutoka Dar es Salaam Tanzania na kuelekea Arusha kuja kwenda kusapoti wabebe wao. Hapa nazungumzia Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1936 ambapo leo wamecheza upande wa kule Arusha. Lakini pia kumbuka Yanga wako na msiba mzito kweli kweli, licha kwamba kuleta furaha kubwa, basi wameamua wachape magoli mawili Coastalunion na kuwa washindi ambao wamekuwa wenye furaha kweli kweli. Kumbuka ameshakwisha kufariki dada Hadija ambaye ni shabiki ndakindaki wa Yanga, na gari lilipinduka na liliharibika kweli kweli, na mimi nimeshakwisha kushuhudia na nilikuwa katika tukio ile hapa nikashakwisha kushuhudia the way gari lilivyoharibika. Sisi kwa wana Rich Sport tumekuwa kusogezea ile ambayo limehappen this time around, licha kwamba msiba umekuwa mzito kweli kweli, basi Yanga wameamua warudishe furaha kweli kwa mashabiki na kuwachapia magoli mawili, kwa maana wenyewe na mawili, lakini pia Coastalunion wako na mtungi. Mambo yamezidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Twende hapa, tunamzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga, hapa tunamzungumzia Hajimanara aka Bugatti. Amezidi kutake over katika mitandao ya kijamii licha kwamba wana msiba, lakini pia amezidi kuliwakilisha ile hapa. Akaposti picha kama ndivyo ambavyo unaiona, ni picha ya huyo Mayele akiwa anafurahi kweli kweli na nywele zake rasta hizo, lakini pia full time huku bendera ya Coastalunion ambapo wana 0, lakini pia Yanga wenyewe wana magoli mawili ambapo wamedhaminiwa na GSM, lakini pia bila kusahau Sport, GSM Sport, lakini bila kusahau GSM yani Azam TV. Lakini pia akasindikiza na maneno akasema alhamdulillah, akasema thanks wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kutupatia ushindi wa pili mfululizo ugenini. Huu ushindi tutaupeleka kwa wanajeshi wetu waliotangulia mbele za haki na majeruhi wote wa ajali ya jana. Mungu awalaze mahali mema peponi na awaponye wale wote waliojeruhiwa. NB wale wasiotaka ni posti lolote kuhusu Yanga huku Instagram waje Arusha waninyonge au wanitume watume watu waje kunipiga risasi. Nipo hapa Kibo Palace na wasubiri. Sasa hiyo ni issue kubwa ambapo kumbuka kabisa sasa hivi msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Hajimanara ameshakwisha kufungiwa, ambapo sasa hivi hajihusishi na soka kabisa la hapa Tanzania, ambapo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii leo alichokiandika hichi, na wadau wameonekana kumshambulia sana kwa sababu kumbuka ameshakwisha kufungiwa. Kufungiwa kujihusisha na soka la Tanzania, kwa maana Ameambiwa kwamba asishiriki soka la Tanzania kwa maana miaka miwili, lakini pia akapewa faini ya shilingi milioni 20, ambapo faini hiyo imezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wanataka kujua the way wanachokifanya kinakuwaje, lakini pia wengi wanataka kujua the way issue ilivyokuwepo. Leo tumeshakwisha kutoka na magoli mawili. Kumbuka mechi ya kwanza ambapo tulicheza na Polisi Tanzania, ambapo sisi wana Yanga tulitoka na magoli mawili, huku Simba, huku hiyo Polisi Tanzania wakiwa na goli lao moja. Lakini pia siku ile tumeamua tuadabishe na kuleta heshima sana nyumbani Dar es Salaam, ambapo tukatoka na magoli mawili, huku Coustalunion wakatoka na goli moja, ambapo magoli yote ameyakamatia basi ndugu yetu Mayele, kama ndivyo ambavyo alivyokamatia ile siku ile ya siku ile ya Mwananchi, ambapo kulishindaniwa na timu mbili za watani wa jadi. Hapa naizungumzia Simba Sports Club ambapo imezaliwa mwaka 1936 huku Yanga imezaliwa mwaka 1935. Jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na mizani imekuwa miwili tatu, kwa sababu msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, yeye anahakikisha kwamba anajaribu kutetea upande wa Yanga, kwa maana Yanga ikae safi kabisa, kwa sababu kumbuka Yanga inakingiwa mgongo na wadau. Lakini pia bila kumsahau hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, yeye anahakikisha kwamba mambo ya Yanga yanakuwa makubwa sana kupitia katika klabu nzima, na amesema kwamba kutukirejea katika msemo wake amesema kwamba amesema msemo wake akasema NB wale wasiotaka ni posti lolote kuhusu Yanga huku Instagram waje Arusha waninyonge au watume watu waje kunipiga risasi, nipo hapa Kibo Paris na wasubiri. Sasa ni kama kawatishia, lakini pia ni kama asema yeye amejiandaa ni mwanajeshi, basi loliwalo na liwe kuhusu swala zima la kufungiwa, lakini yeye anazidi kuitetea haki timu yake, wapo timu yake. Kumbuka yeye ni mzaliwa wa timu na kumbuka katika familia yao anajihusisha na masuala mazima ya michezo. Kumbuka baba yake Sunday Manara alikuwa ni of course ni mchezaji wa zamani, lakini pia ni mchezaji pekee kabisa kwenda kucheza nchi za watu huko, lakini pia jina lake la utani yeye alikuwa anapenda kumuita kompyuta. Sasa sijajua nini maana ya kompyuta, ndo hilo jina la utani ambao wanapenda sana kumuita katika timu kipindi hicho anachezea. Kumbuka yeye ni mwana Yanga kindakindaki mpaka sasa hivi ameshakwisha kustaafu, ambapo mwanae ndo anazidi kuleta heshima kubwa sana katika masuala mazima ya kimpira. Comment hizi hapa. Umeitwa Jude Baya 2026 akasema Bugatti achana na watu wasiojielewa, wewe kula life. Akatumia emoji kama ya love. Mwingine anaitwa Aisha wa Wema Sepetu akatuma kama emoji ya moto. Mwingine anaita akamtukana akasema wewe nguruwe sio mwanajeshi au kwa kuwa ni wewe ni haramu. Sasa hilo ni tusi bana, sio vizuri, lakini pia ni mdau tu. Lakini mwingine anaitwa Precious akatumia kucheka akasema waambie wapone. Sasa mwingine anaitwa Saidi SMA 10 akasema big big up Bugatti. Sasa wengi wamekuwa na wamempongeza sana Bugatti the way anachokifanya, kwa sababu anahakikisha kwamba timu za hapa Tanzania. Maoni yako ni yapi? Niachie kwenye uwanja wa comment na mimi nitakuja kubishana kwa hoja na uniambie kwamba unatokea sehemu gani na utakuwa mjanja kila siku. Mimi naitwa Richard Sanga. Hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wengi.